Usipofahamu falsafa ya dhambi, unaweza ukawa unaishi katika dhambi na wewe unawaombea wenye dhambi wakate shauri, kumbe ni wenzako. Ila tofauti yenu ni viti tu. Hawa wengine wamekaa mbele, wengine katikati, wengine nyuma. Tukasema usipoifahamu falsafa ya dhambi, unaweza ukaishi kwenye dhambi inapokemewa na kuhubiriwa, na wewe ukabaki waambie, sema nao, kwa sababu hujui dhambi inavyofanya kazi. Ndio maana tukasema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema vile ulivyo ndivyo dhambi inavyokufuata. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za wasomi. Wewe usiyekwenda shule usipate tabu, hazikuhusu. Tulisema kama hujaenda shule, ziko dhambi za watu ambao hawakwenda shule. Wewe msomi usipate shida, hizo sio status yako. Kwa hiyo tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Na tulisema shetani anawakamata watu kwenye mazingira yao. Ndio maana tukasema kila dhambi shetani ameigawa kwenye makundi. Dhambi ya aina moja inagawa kwenye makundi matatu. Kuna dhambi ya aina ile ile inatendwa na wastaarabu, dhambi ya aina ile ile na watu wa kawaida, dhambi ya aina ile ile na wale waliochoka. Lakini dhambi ni ile ile, ila utendaji kazi wake ndo unamfuata kulingana na maisha ya mtu. Ndio maana tulitoa mifano michache hapa. Tulisema ulevi ni ulevi na ulevi ni dhambi, na Biblia imeshasema na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tulisema ulevi nao umegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Tulisema kuna ulevi wa wastaarabu, wasomi, wenye fedha zao, wanakunywa mapombe ya kifahari. Lakini tulisema kuna ulevi wa daraja la kati, wanakunywa ile mnaita new generation, sisi kwetu tunaita viroba, pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Lakini tulisema kuna ulevi wa waliochoka. Tanzania, baba askofu anajua, tunaita matapotapo, yani ile mnaita chang'aa, sijui chini, kuna pombe fulani wanatengeneza sijui na minazi sijui na vitu gani. Kuna pombe zingine ukinywa wanasema kama sio mzoefu ufunge suruali, maana unaweza ukashusha mizigo kabla haijafika stendi. Kwa hiyo ufunge suruali. Ni pombe za waliochoka. Lakini tulisema unywe za wastaarabu, unywe za new generation, unywe za waliochoka, wote ni walevi. Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na capacity, uwezo wako wa kufikiri na kuelewa. Tukataja dhambi nyingine mbaya ambayo ndio nimeandikiwa na message nyingi kwamba ulikemea sana mchungaji. Du, mpaka mtu mmoja alisema, yani unakuwa kama vile umeniona, ulikuwa unanisoma, yani unaeleza kila kitu. Nimepokea message nyingi wanasema kweli kabisa ulisema kuna wazinzi wa aina hii, mimi ndio hiyo mchungaji. Maana tulisema kuna uzinzi wa aina tatu. Tulisema kuna uzinzi na uasherati wa wale wastaarabu wanaofanyia kwenye maroji, magorofa, kwenye mahoteli, wanasafiri, wanakata na tiketi za ndege, wanaenda na Dubai, wanaenda na wapi. Wazinzi wa matawi ya juu. Toroka na mke wa mtu kwenda Saudi, toroka na mke wa mtu kwenda Oman, toroka na mke wa mtu kwenda Mombasa. Yani wazinzi wastaarabu. Tulisema lakini kuna wazinzi wakati ambao wanaenda kwenye turoji, tugesti, uto, waliochoka choka. Lakini tulisema kuna wazinzi choka mbaya. Hawa ndio wanaenda kwenye makaburi, kwenye makorongo, kwenye vichaka. Lakini wote ni wazinzi, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na capacity na uwezo na maisha alionayo. Lakini wote tulisema jehanamu ni hii. Hakuna VIP kule jehanamu, hakuna VIP ya wastaarabu na wasio wastaarabu. Kwa hiyo jana nilipokemea hii, mtu mmoja huyo ameniambia, yani mchungaji, umenishughulikia kwenye ibada ya leo. Na unajua alichofanya? Aliconnect, alipojiunga Facebook Live akaconnect kwenye speaker. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa unasikika nyumba nzima.
Niliwaambia mimi siwahubirii nyie hapa, nyie tu ni chambo. Nahubiria maelfu ya watu wako huko wananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposema hakuna kitu kinaumiza kama kuishi na mwanaume asiye mwaminifu, mwanaume mzinzi. Sasa huyu bwana ananiambia, yani umenimaliza, maana mke wangu alikuwepo na aliwahi kunifumania. Anasema unajua mchungaji, nilichofanya nimepiga magoti upya, nimemuomba msamaha tena. Ameniambia nilishakusamehe mume wangu. Anasema unamuona mchungaji. Nasema haya hata hivyo watakuwa wananisikiliza. Uzuri hatuambiwi kutaja majina wala nini, ila nakupa ushuhuda kwamba injili inafika kwenye mioyo ya watu. Yaani mimi moyo wangu na amani, wale watu ambao Mungu aliwakusudia niseme nao, hakika ujumbe umefika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia, lakini leo tunaingia hatua ya pili. Nilisema leo tutachambua dhambi ya mtu na mtu zilivyo tofauti. Kwa wale ambao hawakuwepo, tunachambua waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari mmoja tu wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Hako tu ndo tunakachambua mpaka Jumapili. Sitaki nikupe mistari mingi, hiyo mingine tunachomekea tu humo ndani, lakini huo ndio mstari uliobeba somo. Sasa jana nilikwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake, si ndio? Na ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu hata maisha yetu yako tofauti, kwa sababu hata kazi zetu ziko tofauti, kwa sababu hata wito wetu uko tofauti, kwa sababu hata elimu tuliyosoma, kila mmoja amesoma elimu ya kwake. Hapa tupo kuna madokta, kuna nursing wako hapa, kuna maaskari wako hapa, kuna watumishi wa Mungu wako hapa, kuna watumishi wa serikali wako hapa, kuna wafanyabiashara mko hapa. Kwa hiyo tunaishi maisha tofauti tofauti. Utofauti huo huo ndio hata shetani anakufuata kulingana na mazingira ya maisha yako. Siku moja nikawaambia, ndio maana kuna tofauti dhambi ya fundi cherehani na dhambi ya fundi nyumba. Nikisema cherehani huko mnawaitaje? Tailor. Kumbe mnawafahamu. Kwa hiyo dhambi ya fundi cherehani huyo mliyemwita huyo ni tofauti na mjenga nyumba. Dhambi ya fundi cherehani iko kwenye vitambaa. Unamletea kitambaa kikubwa, anakupima, yani ndio mwizi mstaarabu, kwa sababu anakuibia huku mnacheka, anakuibia huku anakugeuza, geuza kulia, nyosha mkono, pumua, fanya hiki, anakupima kabisa hapa, hivi, anaandika hapa. Unamwambia sasa kitambaa kinachotakiwa, anakuambia mita 2.5 inakutosha kwa vipimo. Moyoni anasema mita 1.5 ndio inamtosha, hii nyingine mita 1.5 ni ya kwake, wewe ya kwako hiyo. Na anakuibia, ana amani, anakuibia bila kujua ni wizi. Ndio maana kuna watu, baba askofu, tunawasema kwamba huyu hana maadili, nguo yake haina maadili, anatembea nusu uchi. Wengine sio kosa lao, fundi cherehani alimchakachua, kitambaa alichopeleka sicho alichoshonewa. Na hawa sio wapagani, ni wapendwa, wapo kanisani, tunaabudu nao, na wenyewe wanalembwa macho kawa na kufa kesho. Kumbe mwizi wa vitambaa. Tunaposema Yesu amekuja kuokoa wezi, naye anasema waambie akina nani? Tunasema na wezi wa vitambaa. Unapita njiani, unagundua kitambaa chako baba cha suti, katoto kanapita, unasema hey, labda kwa sababu vitambaa ni vingi. Unamuuliza, wewe mtoto unaitwa nani? Mimi naitwa nani Samueli. Mtoto wa nani?
Umesahau mimi mtoto wa yule fundi aliyekushonea nguo hiyo. Ndio naelewa haya. Kitambaa changu kilikuja na huku mita. Unavaa kakoti hata akakutoshi, unavaa hata kasuruali kana kutaiti, unavaa watu wanajiuliza huyu tunguo gani anatovaa, sio kosa langu. Fundi alinichakatua. Na watu wa namna hii utasikia mimi sina bei, bei yangu ya kawaida. Kumbe najua anavyojilipa. Anajilipa kwenye vitambaa, anawaibia watu huko anaposema 20, moyoni anasema 10, 40, moyoni anasema 20, anamuibia mtu yuko hapo. Alafu ana amani. Alafu naye anasema Bwana bariki kazi ya mikono yangu. Kweli? Fundi, kama uko hapa umeiba vitambaa vingapi? Unajua kuna watu tukiunganisha vitambaa alivyoiba hapa na mjini Nairobi, alafu ana amani. Na shetani anasema kila mtu lazima utumie bongo. Nyumbani tuna Kiswahili kinasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Lakini sasa hiyo kamba ulishakata. Umeenda kula na kusikohusika. Dhambi ya fundi cherehani, lakini dhambi ya fundi nyumba iko kwenye simenti. Anamwambia mwenye nyumba hapa mifuko 20, moyoni anasema 10. Hapa mifuko 40, moyoni anasema 20. Anasema nipe hiyo pesa ya mifuko 40. Najua kuna mahali wanauza simenti haija ikisipaya. Alafu unamkabidhi pesa, ananunua mifuko 20, anajengea ile. Unamuuliza imetosha? Anasema baba mule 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 mule, yani imefit. Wakati 20 ameiba, anaenda kujenga nyumba yake. Ndio maana nyumba za mafundi wengi zimekaa kama za kuzimu, kwa sababu zimekaa mkao wa uwizi. Kila kitu anachokiangalia kinamsuta, yani kinamfanya I feel guilty. Unajua dhambi iko hai. Dhambi ni kitu kilicho hai, inaongea, inasema. Ndio. Kama unataka kujua kwamba dhambi inaongea, wauliza kina mama. Kuna vitoto anajua tu kabisa kaka katoto sio kama hapa. Kila kikangalia anasikia sauti inaongea kwa huyo mtoto, sema huyu mtoto sio wa kwake. Babu nambeba, anajaribu hata kukusingizia, anasema oh, umefananisha, mmefanana. Unasema oh, anasema sio sura, mmefanana kisigino. Sasa kweli mimi nishindwe kurandisha kichwa mwili nikarandisha kisigino kweli? Lakini moyoni anajua huyu mtoto sio wa baba. Babu natambulisha watoto pale nyumbani, Mungu ametujalia tuna watoto watano. Mama anasema Mungu wangu angejua wa kwake hapo ni mmoja. Huyu mwingine baba yake yuko Mombasa, huyu mwingine baba yake yuko Kilifi, huyu mwingine baba yake yuko Busia, huyu mwingine baba yake yuko kiwapi Kajiado. Kuna wamama wamebeba siri nzito, wanazo kwenye vifua vyao. Unamkuta wakati mwingine amekaa upenuni, ameweka mkono namna hii, analia machozi. Unamuuliza unalia nini? Anasema nimekumbuka babu yangu, nimekumbuka anti, nimekumbuka nani alifariki, alikuwa. Kumbe mwongo, moyo unamsuta kwamba wewe ulimsaliti mumeo, unakosa nini kwake? Anakupeleka saluni, anakuvalisha, anatunza mpaka wazazi wako, wadogo zako wengine amewasomesha, shemeji zake, amefanya mambo makubwa, bado unamsaliti.